Matokeo ya utafiti wa chama cha waajiri, asilimia 30 ya makampuni nchini yamefuta watu kazi mwaka huu au wanatarajia kufuta watu, huku athari za kuzorota kwa uchumi ulimwenguni zikianza kusikika humu nchini.
A survey conducted by the FKE also indicates from the employers in Kenya that they expect that there could be job losses in this country during this year.
The results we have are preliminary results because that survey is still being carried out. The initial indications indicate that up to 30% of employers in this country, those who have taken part in the survey, are looking at reducing staff numbers.
Chama hicho sasa kinataka serikali iingilie kati na kuwezesha mikakati kama vile kupunguza ushuru kwa baadhi ya sekta za uchumi nchini na mbinu zingine zitakazopunguza gharama ya kuendesha biashara nchini ili waajiri wadumishe wafanyikazi wao kazini.
I believe it's possible for government to look at ways of giving stimulus packages, as has happened in the developed world, for us to be able to cushion our people from the impact of the crisis.
Chama hicho kitafanya mkutano wa vyama vya waajiri barani hapa Nairobi wiki ijayo, ambapo namna za kukinga waajiri kutokana na athari za kuzorota kwa uchumi zitajadiliwa. Samuel Kantai, KTN Biashara Leo.